Ni uwekezaji mkubwa ndani ya jiji la Mbeya, zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2.5 sawa na shilingi bilioni 5 zimewekezwa katika kiwanda hiki cha CMG ambacho awali kilifahamika kwa jina la ZZK Zana za Kilimo. Kiwanda hiki maarufu cha ZZK kiliweza kuhudumia wakulima wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, zamani wakifahamika kama The Big Four, ili kuwasaidia kupata nyenzo na zana zilizowezeshwa kurahisisha shughuli zao za kilimo na viwanda. Ni mwendo wa kama kilomita 5 hivi kutoka katikati ya jiji la Mbeya kufika eneo la Iyunga, mtaa wa viwanda, ndipo ilipo karakana hii ya CMG. Humo unakutana na vifaa vya kuundia zana na nyenzo mbalimbali za kilimo na viwanda. Timu ya waandishi wa habari kutoka Chama cha Waandishi wa Habari za Utalii na Uwekezaji Tanzania TAJAT kimefanya ziara ya pili eneo hili la viwanda na kukuta uwekezaji huu unaoshabihi dhana nzima ya kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Awali waandishi wa habari wa TAJAT walifanya ziara maeneo ya viwanda na kuwasili kiwandani hapo na kukuta magofu na mashine zilizotelekezwa hapa bila kuendelezwa. Bahati nzuri sauti za wanahabari hawa zimesikika na matumaini yanaanza kuonekana. John Mcharo ni meneja na mhandisi wa karakana hii ya CMG. Anatoa maelezo na namna ambavyo kiwanda hiki kimejipanga kuwahudumia wakazi wa Mbeya na mikoa ya jirani ya Nyanda za Juu Kusini.
CMG Investments ni kampuni ya wazawa na tunatengeneza bidhaa mbalimbali. Humu ndani tuna viwanda vitatu tofauti tofauti. Tuna eneo ambalo tunaunda mashine mbalimbali, mashine za kusaga, za kukoboa, za kubaraza, na vile vile tunatengeneza na vipuli mbalimbali vya mashine kama mtu ana uhitaji kutoka kiwandani au kwa mtu mwenyewe binafsi au hata kutoka kwenye magari. Kama una kipuli unataka tukutengenezee, tunakutengenezea. Tuna mashine za kutosha, tuna mashine za kukereza, tuna mashine za kuunga za welding, tuna mashine za foundry. Kwa hiyo tumejitosheleza kwa upande huo. Kwa hiyo niwakaribishe tu mtu yeyote, awe ni mtu wa kiwandani au mtu binafsi ana kitu anataka tumtengenezee, tunamkaribisha. Lakini tukitoka hapo tuna sehemu ambayo tunaunga, tuna sembo, tunaunga power tillers. Power tiller hizo kwa ajili ya wakulima ambao zinasaidia katika kazi ya ukulima. Ni power tiller ambazo zina bei yake sio kubwa na zinaleta ufanisi mkubwa sana kwa wakulima. Kwa hiyo hizo tunaziunga na tunaziuza na wakulima wengi wamezipenda na wengi wanakuja kununua kwetu. Lakini vile vile tunatengeneza mabati. Mabati tunatengeneza yako kwenye viwango kwa sababu shirika la viwango la taifa wamekuja wakapima, wakaangalia uzalishaji wetu, wakaridhika kwamba tunazalisha katika viwango ambavyo vinakubalika nchini. Kwa hiyo unapokuja kununua mabati kwetu ni mabati ambayo yamekubalika katika viwango.
Mhandisi Mcharo anaenda mbali zaidi akiuelezea mradi mkubwa wa kutengeneza nguzo za zege za umeme ambazo mbali na uimara wake utasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira kutokana na miti inayokatwa kwa ajili ya nguzo za umeme.
Tuna mradi mkubwa wa kutengeneza nguzo za zege za kusambaza umeme. Ni mradi ambao umewekeza zaidi ya bilioni 4. Ni mradi ambao utasaidia sana serikali katika kutunza mazingira, katika kuona kwamba nchi yetu inaendelea kutunza miti yake ambayo ni muhimu katika mazingira yetu. Tuna uwezo wa kutengeneza nguzo si chini ya 40 kwa siku, na nguzo zetu zina ubora unaokubalika katika nchi, maana hata shirika la viwango la taifa wamekuja wakapima, wakaona kwamba kweli inakidhi vigezo ya nchi yetu, hata Afrika Mashariki na nchi za SADC, ni nguzo zetu zina ubora unaokubalika.
Labda changamoto gani ambazo unadhani katika soko mnatarajia kukumbana nazo, kwa sababu nyinyi ndio mnaanza na mmesha invest zaidi ya bilioni 4?
Changamoto sisi tunachomba ni serikali itunge mkono. Sisi ni wawekezaji wa ndani, sisi ni wazawa, bidhaa zetu zina ubora. Kwa hiyo serikali isisite kututumia.
Soko lenu liko wapi na wapi?
Soko letu kwa sasa hivi liko hapa Mbeya, lakini kwa vitu mbalimbali, kwa zana za kilimo ni hizi eneo la Nyanda za Juu Kusini, lakini kwa upande wa nguzo za umeme mteja wetu mkubwa ambaye tunategemea tutakuwa naye ni TANESCO, lakini vile vile tunataka hizo nguzo zinazopatikana hapa zianze kusambazwa eneo hili la Nyanda za Juu Kusini.
Nini mtazamo wa waandishi wa habari wa TAJAT Baadhi ya wanahabari wamepata fursa ya kuelezea matunda ya ziara zinazofanywa na wanahabari hawa, ikiwa ni pamoja na kuweka bayana changamoto zinazopaswa kufanywa na serikali kusaidia wawekezaji.
Asante. Kwa kweli katika ziara hii imekuwa ya mafanikio sana, kwa sababu nakumbuka pia kama TAJAT tulikuja hapa mwaka juzi, tuliona sehemu hii kwamba kulikuwa hakuna chochote ambacho kinaendelea, tuliona kama imekuwa kama magofu, lakini mwaka huu tumekuja tumeona mafanikio, tumeona vitu ambavyo vinafanywa katika uwekezaji huu, lakini pia kikubwa ambacho tumekiona ambacho ni fursa kubwa kwa sisi wananchi wa Mbeya ni utengenezaji wa nguzo. Hizi nguzo ambazo zinatengenezwa kwa kutumia simenti, mchanga. Tumeona ni fursa nzuri kwa sisi wakazi wa Mbeya kwa sababu tumezoea kwamba tunatumia nguzo, yani TANESCO anatumia nguzo za miti, lakini pia kumbe kuna uwezekano wa kuwa na nguzo ambazo zinatumiwa nzege. Huu ni uwekezaji mkubwa kwa kweli. Tulikuwa tunaomba serikali kwamba ivione hivi viwanda ili viweze wananchi waweze kunufaika navyo. Tumeona kunakuwa na ukiritimba mkubwa sana katika upatikanaji wa nguzo, mwananchi pale anapokuwa anahitaji nguzo kwa ajili ya kuweka umeme nyumbani kwake. Tumeona kunakuwa na ukiritimba mkubwa sana, lakini kumbe kupitia hivi viwanda vya ndani, kama serikali itaweza kuvilinda na kuvitumia vizuri, wananchi wanaweza wakanufaika, wakawa wanapata nguzo kwa urahisi, kwa sababu zinapatikana hapa hapa, hazitoki tena South Africa wala Nairobi.
Ya awali ya yote, ninapenda kushukuru sana TAJAT kwamba wameendelea kufuatilia maeneo ambayo walikuwa wametembelea. Kwa ziara hii imenipa faraja kwamba baada ya ziara tuliokuja mara ya kwanza miaka miwili iliyopita, tulikuta hapa pako magofu na tuliripoti kwa kiasi kikubwa kwamba ZZK sasa imekuwa magofu. Leo tumeona kitu cha ajabu kwamba tayari ile nguvu ambayo tulikuwa tunatamani iwe imefanikiwa. Tumeweza kuona nguzo zikitengenezwa, tumeona majembe yakitengenezwa, tumeona pawatila zikiunganishwa, lakini tumeona mabati kwamba tayari kiwanda kimeamka. Lakini pamoja na hayo bado ninataka nitoe wito kwa Watanzania na hasa wakazi wa Mbeya kuona namna ambavyo wanaweza kutumia bidhaa ambazo zinatengenezwa kwenye kiwanda hiki kusudi kiweze kukua na kuongeza tija, lakini pia kiwe kubwa zaidi kama vile ambavyo wawekezaji wameona maono hayo. La mwisho niombe serikali. Tumekuwa kila tukitembelea kwenye uwekezaji kuna changamoto taasisi ambazo zinasimamia, mamlaka zinazosimamia kwa ajili ya uanzishaji viwanda inaonyesha si rafiki sana kwa wawekezaji. Kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Pombe John Magufuli anasema hapa kazi tu na uchumi wa viwanda, tuone namna wawekezaji wanavyokuwa rafiki wa uwekezaji ndani ya Tanzania. Kuna mamlaka nyingi ambazo zingeweza kuunganishwa kwenye mamlaka moja. Sijui kuna OSHA, sijui kuna TBS, sijui yani kuna mamlaka ambazo zingeweza kufanya mamlaka moja ingefanya mambo yote kwa wakati mmoja na kumfanya mwekezaji akawa rafiki na uwekezaji wa Tanzania. Sasa uwekezaji wa Tanzania una vipengele vingi ambavyo vinaifanya isiwe rafiki kwa mwekezaji. Kwa naomba niombe serikali, na najua serikali ya Tanzania ni sikivu, ione namna ya kutengeneza promotion ya uanzishaji wa viwanda ndani ya nchi hii, iwe rafiki, ibembeleze, isionyeshe kama inakomoa.
Labda niseme tu malengo ya kuanzisha kwa TAJAT ni kwa ajili ya uwekezaji na utalii. Tunapozungumzia uwekezaji ni pamoja na viwanda. Moja ya ziara ambayo TAJAT imeifanya hapo awali ni kuja kutembelea kiwanda cha zana za kilimo ZZK ambacho kwa sasa ni CMG. Tuliona magofu ya mashine yakiwa viwandani hayafanyi kazi. Tulitoka na andiko ambalo baada ya kuandika sasa leo tumerudi kuona matokeo ya ile ziara tulifanya awali. Tumejiridhisha kiwanda kimefufuka, bidhaa zinatengenezwa, bidhaa zipo. Kwa hiyo TAJAT sasa tunajivunia kwamba ziara zetu tunazozifanya zinaleta matokeo. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa wenye viwanda wengine ambao wanaona kuna changamoto zinazowakabili, hawajui kwa kupeleka hizo changamoto zao, waje TAJAT tutawasemea.
Waje TAJAT tutawasemea ni neno linalopaswa kushikwa na wadau wa uwekezaji na wenye viwanda mbalimbali nchini kuona fursa hii ya adimu na adhimu kutumiwa na wawekezaji katika kuhakikisha fursa za uwekezaji zinaendelea kukua. Taarifa hii ya mwanahabari Joseph Mwaisango kutoka katika eneo la viwanda Iyunga jijini Mbeya imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.